Bulldozer. Niko hapa na baba ambaye amefika akiwa na matarajio yake pia. Bwana Yesu asifiwe brother.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina. Bwana sifa.
Jina lako nani?
Naitwa Francis kutoka Kigamboni.
Umetokea Kigamboni.
Yes.
Wewe ni mkazi hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Una raha sana wewe.
Naam.
Kwa sababu kama uko karibu na neema hii ni baraka sana, si ndio?
Ndio kiongozi, ndio.
Wewe unafika hapa, si ndio?
Ndio, mara kwa mara nimekuwa nikija katika madhabahu Inuka Uangaze ifikapo Jumapili.
Na bila shaka unapofika hapa maisha yako hayawezi kuwa vile yalivyokuwa. Kuna mabadiliko makubwa huwa yanatokea. Unaweza kutuambia kwako toka umeanza kufika hapa nini ambacho kimekuwa baraka kwako?
Naam. Ukiangalia kama leo ilivyo kwamba tunachukua maji ya siku 7, na hapo awali ibada kama imewahi kutokea na mtumishi wa Mungu amekuwa akitufundisha kwamba tukiamini kila jambo linakuwa ni jepesi. Lakini pia kwa upande wangu mimi binafsi nimetumia maji ya siku 7 hapo awali.
Ulitumia mwanzo maji ya siku 7.
Yes.
Ulipotumia maji ya siku 7 nini kilitokea?
Ukiangalia tulikuja madhabahuni kwa sina kazi.
Ulikuwa huna kazi.
Sina kazi. Imagine nipo mtaani nahangaika kutafuta kazi. Lakini kafika hatua nikasema hebu ngoja nifike katika madhabahu ya Mungu. Na baada ya kufuata maagizo na mafundisho ya mtumishi wa Mungu nikajikuta kwamba mambo yanabadilika. Sikuwa sipati interview, nikaanza kupata interview.
Interview za kazi upate.
Yes. Na baada ya hapo nikajikuta nafunguliwa, nikaanza kupata kazi. Na hapa unavyoniona, kama unavyoniona sasa hivi, naweza kujitegemea mimi kama mimi. Kwa hiyo ni ushuhuda mkubwa kwangu mimi kwa habari ya madhabahu ya Inuka Uangaze.
Mambo naona hata kitambi kinakuja kuja.
Asante.
Mambo mazuri.
Na mambo sio mabaya, namshukuru sana Mungu kwa neema hii.
Okay.
Naam.
Ulikuwa hujapata kazi kwa muda gani?
Nilikaa mwaka mmoja nyumbani baada ya kuwa nimemaliza chuo.
Umesoma lakini kazi ulikuwa upate mwaka mzima.
Mwaka mzima. Yes. Sasa nikafika tu nikasema kwa nini naendelea kukaa nyumbani? Nikapata mtu mmoja akanishuhudia habari ya madhabahu hapa. Nikasema hebu ngoja nifike pale nione nini kinaendelea. Na kule baada ya kufika kwa mafundisho ambayo nilikuta katika madhabahu Inuka Uangaze, nikajikuta kwamba nazidi kufunguliwa na ilikuwa issue ya kazi. Mambo mengine mengi yakaanza kufunguliwa katika familia. Kwa hiyo naweza kusema ni baraka kubwa kwa madhabahu Inuka Uangaze kuendelea kuwepo hapa mjini.
Amen. Baraka sana, ameeleza vizuri sana, short and clear. Alikuwa amesoma lakini kazi alikuwa hapati. Mwaka mzima amekaa nyumbani hamna kazi, ndio maana yake.
Kabisa kabisa.
Sasa kuna vijana pia wengine wanatutazama, wengine wanatusikiliza moja kwa moja, wana changamoto hiyo ya kutokupata kazi, lakini wamesoma pia vile vile. Wengine wamekaa muda mrefu hawajapata. Unaweza kuwashauri nini?
Anachoweza kusema kwa vijana wenzangu wanaonitazama sasa hivi ni kwamba tusiwe wabishi. Unajua tumeamini hapo awali kwamba swala la ibada ni swala la wazee au watu wazima.
Wewe unafikiri wala wazee ndio wanatokea kuja ibadani?
Kipindi cha nyuma kabla tujafunguliwa tulikuwa tukaamini kwamba wanaenda ibadani ni wazee, si ndio? Wanaelekea hatua za mwisho. Lakini kumbe hata vijana tunayo nafasi ya kuabudu Mungu tungali na nguvu. Kwa hiyo ninachotaka kuwashauri ni kitu kimoja tu, kwamba wapige hatua kufika madhabahuni. Kwamba wako mjini hapa Dar es Salaam wanaweza kupiga hatua kufika Kawe kwa ajili ya kuweza kupata hii neema inayoendelea mahali hapa. Na kwa wale ambao wako mbali na madhabahu wanaweza kuunganisha kwenye vyombo vya habari, kwenye channel zote za Arise and Shine, na watapata mafundisho kwa kuamini tu, na mimi watafunguliwa.
Amen, amen. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye upako wa kibabe.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Amen. Karibu sana. Niko na dada hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina lako nani?
Siwema Nicholas.
Unaitwa?
Siwema Nicholas.
Siwema Nicholas.
Eh.
Okay. Wema Nicholas, umetokea wapi Wema Nicholas?
Metokea Dodoma lakini mzaliwa wa Geita.
Mzaliwa wa Geita lakini unaishi Dodoma.
Eh.
Okay, umefika lini kutoka Dodoma?
Jana.
Umekuja maalum kwa ajili ya kuchukua maji ya siku 7.
Eh.
Unajisikiaje kuwa hapa sasa?
Najisikia furaha.
Furaha.
Eh.
Kama umetoka Dodoma mpaka hapa, bila shaka una mambo ambayo umeyaona, si ndio? Kwenye madhabahu yakitendeka, ama umesikia, umesimuliwa. Tuambie kwako, umesimuliwa, umeona, umeambiwa mpaka umeamua kufika hapa.
Mimi niliona kwenye TV watu wanapokea uponyaji, watu wanapata watoto, watu wanapona HIV.
Uliona nini kwenye TV? Ulisikia, uliona kwenye TV?
Niliona kwenye TV hata mimi tena sikuona tu, nilikuja siku ya kula keki tena.
Ulipoona nao ukaja.
Nikaja kwenye kongamano la kula keki, nikala keki, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo nikapona.
Tumbo lilikusumbua kwa muda gani?
Miaka 10 kabisa
Miaka 10 hukupona.
sikupona.
Ulijaribu kwenda labda hospitali.
Nilienda hadi kwa waganga.
Walikwambia nini waganga?
Waganga waliniambia nimelogwa, sijui nimetupiwa vitu gani, hata wakunisaidia.
Walisema umelogwa.
Lakini sikupona hadi wakaagiza mbuzi, kuku, ng'ombe tukawapa, lakini sikupona.
Ulipeleka kuku, ng'ombe na mbuzi, lakini hukupona.
Sikupona kabisa.
Ulipeleka ng'ombe wangapi?
Ng'ombe mmoja na mbuzi mmoja na kuku wawili.
Kuku wawili. Kuku wa kawaida tu walikwambia kuku wa rangi gani?
Kuku mweusi na mweupe.
Mganga ndo alikwambia hivyo.
Ndo aliniambia hivyo, wakachinja, afu ile damu akaniwekea ili kusudi nipone, lakini sikupona. Sikupona kabisa.
Bado ukaendelea kuteseka.
Kaendelea kuteseka, hela ni nyingi sana zimeenda.
Umelipa kama shilingi ngapi huko kwa waganga wa kienyeji?
Ni nyingi.
Kama kiasi gani kwa makadirio ya haraka haraka?
Kwa makadirio milioni na inafika.
Yaani milioni hiyo, lakini pia bado na kuku na ng'ombe na mbuzi.
Inafika kabisa na kupita.
Amen. Sasa umeenda kwa waganga huko hujapokea uponyaji, umekuja hapa. Hebu tuambie ulipokuja hapa ilikuwaje?
Mimi nilipokuja hapa nikala keki ya upako, nilitoa mende kwenye
Keki ya upako tu. Ukatoa mende.
Nikatoa mende.
Ulipiga picha?
Nilipiga picha.
Picha iko wapi sasa tuione?
Sema tu ile simu ile nyingine iliharibika kwa ndo kulikuwa na picha mle.
Lakini ulitoa mende, ulitoaje?
Mende yani kama kupushi tu, yani nijisikia kama tumbo linauma uma, baadaye nikaenda uani ndo nikatoa huyo mende.
Ukapush mende.
Nikapushi mende.
Mende alikuwa mzima amekufa?
Mzima kabisa natembea.
Ulipush mende akiwa mzima?
Mzima, lakini baada ya kumwagia mafuta na maji yakafa hapo hapo.
Haya ni maajabu mengine mtazamaji. Jaribu kuona maajabu yanatendeka. Amepush mende, kwanza tumbo la msumbua. Baada ya hapo amekuja amekula keki ya upako, akapush mende akiwa mzima. Sio kama amekufa mzima, akamwaga mafuta ya upako akafa. Baada ya kumwagia mafuta ya upako, baada ya huyo mende kufa, nini kilifanyika?
Nilipona tumbo, sikusumbuliwa tena na tumbo, maana nilikuwa nimefungwa hata uchumi, yani nikifanya hata biashara haiuziki. Yaani unaweza ukaenda kuuza kitu, yani hakinunuliki, yani unaweza ukapata 1000 kwa siku, yani huuzi.
Kwa siku unauza 1000. Siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni.
1000, lakini baada ya hapo tukafunguliwa kiuchumi.
Sasa hivi unauza shilingi ngapi sasa nataka kufahamu.
Yani sasa hivi nauza 300,000. Zamani nilikuwa nauza 1000, lakini sasa hivi 300,000, 600,000 kuendelea.
300,000, 600,000 na kuendelea. Jaribu kuwaza alikuwa anaibiwa kiasi gani. Kama alikuwa anauza kwa siku 1000. Yaani ulikuwa unafunga asubuhi duka?
Asubuhi hadi saa 12, saa zingine saa 3 za usiku nipo tu nimekaa, lakini nimeuza 1000 tu.
Unafunga saa ngapi? Umeuza 1000 tu. Hayo ni maajabu. Jaribu kuwaza vile ambavyo shetani anachezea maisha ya watu. 1000 kwa siku. Ulikuwa unaumia sana.
Nilikuwa naumia sana, afu watu wanakuja wanauliza tu, hii shilingi ngapi, shilingi ngapi, wanaacha wanaenda kwingine.
Wanauliza wanaondoka.
Wanaondoka.
Baada ya kutoa huyo mende, baada ya kula keki ya upako, sasa hivi ndio unauza hiyo 600,000, 300 na kuendelea.
Yaani nauza sana 300,000 na 600,000 kuendelea. Hata hivyo yani Mungu namshukuru sana, amenitoa mbali. Yani namtumishi namuombea Mungu amuweke miaka mingi sana. Amenitoa mbali, nilikuwa sina kibali hata kwa ndugu zangu, hata kwa watu tu wananidharau, lakini kwa sasa wameniheshimu. Yani naheshimika kweli yani.
Unaheshimika sasa hivi.
Yani sana, kila mtu ananipenda tu yani.
Kila mtu ana.
Ananipenda tu, ndugu yangu nakupenda. Yani zamani nilikuwa hata yani sipendi hata na ndugu zangu hata na watu tu, yani sipendi. Lakini
Kwa hiyo sasa hivi una enjoy maisha.
sasa hivi na enjoy maisha, namshukuru Mungu kwa kweli.
Amen, amen. Shuhuda hii pia ikiongeza imani mtazamaji na msikilizaji. Kuna watu wanatazama TV na wengine wanasikiliza. Unawaambia nini kuhusu yale Mungu amekutendea hapa?
Mimi nawaambia watu waamini tu ambao wanaangalia kwenye ma TV, wanasikiliza kwenye redio. Mimi nawaambia waamini popote pale walipo watapona, watapokea. Maana mimi niliangalia tu kwenye TV ndo nikavutiwa nikaja hapa. Lakini Mungu amenitendea na wao Mungu atawatendea, waamini tu, wasiende kwa waganga, kwa kweli watadanganyika bure.